Sasa nije kwako Matojo. Matojo, naona umerudi sasa, umesema utachangia kwa hii kwamba tunaweza tukafanya nini tukiamua. Karibu sana Matojo.
Asante dada Maria, na tumaini.
Yes, unasikika, karibu.
Mimi nimekuwa nikifuatilia uchaguzi na nimekuwa nikishiriki kama mpiga kura na pia kama wakala. Kwa hiyo na uchaguzi huu wa rais, uchaguzi mkuu. Kwa hiyo walau naweza nikasema kwamba nina walau ka experience kadogo kwenye huu uchaguzi. Sasa mimi naamini kitu kimoja ambacho labda inawezekana kawa unpopular. Mimi kwa uzoefu kwa kufuatia kwangu kwa mambo niliko nako ni kwamba katika mazingira ya Afrika chama cha upinzani kuchukua dola pakiwepo na tume huru pamoja na katiba mpya ni exception to the general rule, sababu historia inaonyesha kwamba karibu vyama vingi ambavyo vimechukua dola pasipo kuwepo na katiba mpya na pasipo kuwepo na tume huru, especially kwa mazingira ya Afrika na mabara mengine ambayo yana mazingira yanayojaribu kukaribiana na Afrika. Ili chama cha upinzani kichukue dola pakiwepo na katiba mpya na tume huru, lazima hiyo nchi iwe na mazingira ambayo ni very exceptional, kama ilivyokuwa South Africa. Palikuwepo na mazingira very exceptional ambayo yalilazimisha South Africa kuwa na katiba mpya walau ya mpito ya mwaka 93 kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 94. Na mtakumbuka wanaofuatia siasa za South Africa, unajua watu wengi huwa wanahisi labda Mandela alitoka gerezani akakaa akatulia, alafu akawa rais wa South Africa. Lakini hapa kati ya mwaka 90 mpaka 94 palikuwa na mapambano makali sana, palikuwa na mauaji makali sana, na South Africa ilikuwa imetoka kwenye civil war. Na kama mnaweza mkakumbuka, baada ya kuuawa Chris Hani mwaka 93, almost South Africa iende kwenye civil war. Kwa hiyo serikali ya South Africa ilikuwa na option mbili tu, aidha iruhusu uchaguzi wa huru na wa haki, pakiwepo na tume huru na katiba mpya walau kama ilikuwa na ile ya mpito, au iende kwenye civil war. Kwa hiyo ilikuwa na option hizo mbili, hapakuwepo na option nyingine. Kwa hiyo na hicho kitu na hiyo civil war ilikuwa perfect. Baada ya mauaji ya Chris Hani South Africa ilikuwa kwenye brink ya civil war. Kama isingekuwa ni busara ya Mandela na de Klerk, otherwise South Africa labda walikuwa wanapigana mpaka leo. Lakini pia ukiangalia nchi kama Ghana mwaka 2002 upinzani ulishinda, palikuwepo na katiba mpya na tume ambayo unaweza kusema ni huru. Lakini utaangalia ni kwamba pia na Ghana ilikuwa na mazingira ambayo ni very exceptional. Ilikuwa na mtu kama Jerry Rawlings ambaye alikuwa ni mzalendo, alikubali kuwa na katiba ya namna hiyo ambayo Ghana wanayo. Lakini otherwise ukiangalia nchi karibu zote za Afrika zilizobaki, Malawi upinzani umechukua mara mbili, katiba ni ile ile. Zambia upinzani umechukua mara kadhaa, katiba ni ile ile. Senegal, Kenya hapa wenzetu mwaka 2002. Kwa hiyo lazima tuwe realistic. Ili serikali iliyo madarakani iruhusu katiba mpya ya ukweli na iruhusu tuwe na pawepo na tume ya uhuru ya ukweli, lazima kama vyama vya upinzani na hususan chama kikuu cha upinzani kiasesi kione chenyewe kina threat gani ambayo kinaipozi kwa serikali, yani ambayo serikali inatishika kweli kweli, inaona inapopewa option mbili kati ya kuwa na katiba mpya na tume huru kwa upande mmoja na kutokuwa nayo, inaona kuwa na katiba mpya na tume huru kuna faida zaidi kwa serikali na kinyume chake kuna madhara. Kama hakuna hilo threat, sitarajii kama kuna mwanasiasa binadamu wa kawaida anaweza akakupa tume huru na katiba mpya, unless nchi inaongozwa na mtume au nabii au mwanafalsafa wa aliyokuwa anamsema Plato, wale philosopher king, wale wenye uwezo mkubwa wa kutawala ambao hawapendi kutawala. Ambao katika mazingira kama hayo mimi namweka mtu kama Jerry Rawlings wa Ghana. Kwa hiyo mimi nafikiri ukiwasikiza viongozi wa upinzani kwa muda mrefu ambao nimekuwa nikiwasikia, unaona wamejiandaa kisaikolojia na especially Chadema ambacho chama kikuu cha upinzani, sababu ndio chama ambacho kina madaraka nje ya CCM. Unawasikia kama vile wamejiandaa kisaikolojia kwamba wao hawako tayari kuchukua dola mpaka pawepo na tume huru na katiba mpya.
Lakini pia ukiangalia ukawa honest, uone threat kubwa ya kutisha, na mara nyingi threat kubwa huwa ni ya kiusalama na kiuchumi. Umeona, uzione hizo threat kwamba ziko threat ambazo unaweza ukaziona ambazo ziko obvious, ambazo hata raia wa kawaida anaweza akaziona, ambazo zina threat CCM kwamba isipotoa katiba mpya au tume huru, existence yake haitakuwepo au ni tishio fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri pia wakati watu wanapigania katiba mpya na tume huru, pia pawepo na thinking kwamba pia inawezekana visipatikane hivi karibuni. Na vikipatikana inawezekana vikapatikana ni kama ile katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo vyama vya upinzani inabidi vijipange katika mazingira haya haya kuhakikisha vinashinda, kwa sababu hiki sio kwamba ni hadithi. Ziko nchi upinzani umechukua nchi katika mazingira kama haya haya ambayo vyama vya upinzani vya Tanzania vimo. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza ni psychology, kwamba vyama vya upinzani vianze kujiandaa saikolojia kwamba vinaweza vikashinda katika mazingira haya haya kama ambavyo imewezekana kwenye nchi nyingine. Na pili, vijue kwamba chama cha upinzani kushinda katika mazingira ya tume huru na katiba mpya imekuwa ni it's just exception, sio general rule. General rule ni kinyume chake. Hilo la kwanza ambalo mimi nataka niongee. La pili, tunaweza tukawa tunalaumu kwamba labda kuna wizi ambao kitu that's is okay, kuna malpractice kwenye uchaguzi. Lakini je, vyama vya upinzani vimesha exhaust opportunities zote ambazo zipo, walau useme kwamba tume exhaust all opportunities, tumehakikisha tumefanya kila kinachohitajika kufanyika, lakini tumeshindwa, tumezuiwa ushindi au tumenyang'anywa ushindi katika mazingira ambayo yako nje ya uwezo wetu, kama at least ilivyokuwa kwa Maalim Seif 2015 kwamba ali exhaust every opportunities na akawa na matokeo na anayaona, alafu wakamnyang'anya. Tunaona watu tuliona 2015 kwamba kanyang'anywa. Unajua walau mara nyingi, ingawa si mara zote, samahani kidogo,
Naona walipotea.
kuna mtu alinipigia simu nilikuwa najaribu kumkata.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi, ingawa si mara zote, unakuta upinzani ambao umechukua dola kwanza ulishinda kabisa wazi wazi, obviously.
Ndio.
Yaani sio kwamba waliibiwa kura, walinyang'anywa ushindi. Unajua kuna tofauti ya kuibiwa kura na kunyang'anywa ushindi. Kuibiwa kura ni kwamba unakuta kura hazipo, hujui zimetokaje. Hilo unajua umeibiwa. Lakini kunyang'anywa ushindi kwamba umeshinda wazi, alafu unanyang'anywa, unapokonywa ushindi wazi wazi. Kwa hiyo huwa ni hatua moja wapo muhimu. Sasa sisi hatujafikia hata hiyo hatua kwa Tanzania, kwamba sasa bara huko kwa Zanzibar wameshafikia hiyo level kwamba tumeshinda wazi, imeonekana kabisa ya tumenyang'anywa ushindi. Hatujafikia hiyo level. Kwa hiyo kuna maeneo mengi hatujajaribu kuyatest na kuyaexploit kuhakikisha kwamba ambayo yanaweza ya kuonyesha kwamba hata katika mazingira tunaweza kushinda au hatuwezi, kwa sababu ili ujue kwamba katika mazingira haiwezekani kabisa kushinda mpaka katiba mpya, lazima uexploit mazingira yote. Kwa mfano tukiwauliza Chadema honest watuambie, kwa sababu kwenye uchaguzi huwa kuna form namba 21, kwa mfano kuna form namba 21 A, 21B, 21C. Sasa mimi naongelea 21A ya urais, kwamba ukiwauliza katika uchaguzi wa mwaka 2010 tulikuwa na vituo 55,000. Je, waliwahi kukusanya matokeo yao yote? Walikusanya matokeo yao yote 2010? Hizo fomu namba 21 walikuwa nazo? Je, walikuwa na mawakala kwenye vituo vyote? Nafikiri most certain jibu watakwambia hawakuwa na mawakala kwenye vituo vyote. Na sina kama mwaka 2010 Chadema ilikuwa na mawakala ambao wanafika hata one third. Umeona? Lakini pia 2015 ukiwauliza waliwahi kukusanya, kwa sababu huwezi kusema mimi nimeibiwa kama hauna matokeo. Yaani lazima uwe na matokeo kutoka kwenye vituo vyote unayo na unajua umepata ngapi, ndio unaweza ukaja ukaseti kama mimi nimeibiwa. Umeona? Of course unaweza kuwa unaona wizi, umeibiwa hapa na pale, lakini huwezi kusema with certainty. Kwa hiyo mimi kwa mfano, mimi kwa taarifa nilizonazo ni kwamba 2015 Chadema hawakuweka mawakala kwenye vituo 22,000, hawakuwa na mawakala. Uchaguzi muhimu kama 2015 hawakuwa na mawakala kwenye vituo 22,000. Sasa unapokuta una mawakala kwenye vituo 22,000 ambavyo vina wapiga kura takriban milioni 11 kasoro, uja exploit opportunities zote. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo at least kwa sababu ili ushinde kwanza unahitaji at least wakati mwingine upate nanili, upate hata unaweza kukosa urais lakini ukapata wabunge wengi kuliko chama tawala. Ni hatua muhimu kwa sababu hiyo itakusaidia kutengeneza sheria nzuri.
Utakuwa na influence bungeni. Kwa hiyo mimi naona kuna maeneo mengi kwenye mfumo wetu wa uchaguzi, hata sheria hizi zetu sio mbaya sana kama zitekelezwa hizi, sio nzuri, lakini walau kama zitatekelezwa kama zilivyo, walau hata kwa 90% bado upinzani unaweza kugain sana kwenye uchaguzi. Hata usipochukua urais unaweza kupata wabunge wengi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo hajawa exploited, mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaweka mawakala, vyama vya upinzani vinaweka mawakala kila kituo. Ni kuhakikisha kwamba wanakusanya matokeo, kwa sababu historia inaonyesha hakuna chama cha upinzani chochote kiliwahi kushinda Afrika ambacho hakikujua matokeo yake mapema kabla ya tume. Sasa unaposubiri tume na mimi naamini kwamba tume ya uchaguzi ikijua matokeo mapema kabla ya chama cha upinzani, maana yake kuna tatizo somewhere, kwa sababu mchakato wa tume kukusanya matokeo una bureaucracy kubwa, lakini upinzani, chama cha upinzani au chama cha siasa kinakusanya matokeo informal na kujumlisha tu basi. Kinachohitajika tu ni resources. Kwa hiyo mimi sina uhakika kama kuna chama cha upinzani kwa bara kati ya mwaka 2010, 15 hata 20. Of course mazingira ya mwaka 2020 kila mtu anajua hicho kitu kilikuwa kiwezekani cha kukusanya matokeo. Ule ulikuwa ni uchaguzi ambao ni haujawahi kutokea nafikiri. Kwenye hilo tunaweza tukasema huwezi kulaumu upinzani. Lakini siamini kama tungekuwa na mazingira yale yale 2015 au 10 kama wangeweza kukusanya matokeo. Kwa hiyo ni kuexploit yale mazingira yaliyopo kwanza, ukahakikisha kwamba unaweka mawakala kila sehemu. Na kwenye mawakala kuna tatizo, kwa sababu mimi nimekuwa vituoni naona kwenye mawakala kumekuwa na mambo mawili. Kuna swala la quality na quantity. Kwa hiyo unaweza ukaresolve swala la quantity ukawa na mawakala kila kituo, lakini je, umeresolve swala la quality ya mawakala? Wanauelewa, wana ubora kiasi gani? Na mimi ndio nilikuwa nimeona kwamba pia kuna tatizo pia la quality. Kwa mfano mimi kuna sehemu nilikuwa niko kwenye kituo cha kupiga kura, kuna mbunge wa upinzani sitamtaja, aliandaa mawakala wake vizuri, na bahati nzuri alikuwa na quantity, alikuwa na namba ya kutosha kwenye vituo vyote, aliweka mawakala na akawaahidi kwamba atawapa shilingi 10,000 asubuhi wakati mtu anaenda kusimamia kura, na atawapa 10,000 mtu akikabidhi matokeo, na akawaahidi atawaletea chakula mchana, na akasema chakula hicho kitaletwa na diwani, kwa sababu unajua kwenye mambo ya wakala unaweza ukapata kula chakula cha adui, anaweza akakuwekea sumu au akakuwekea dawa ya usingizi ukasinzia, na ni vitu hivyo viko wazi. Lakini kilichotokea ni kwamba watu walivyoamka asubuhi kwenda kusimamia kura, hiyo 10,000 hawakupewa. Na waliopeleka matokeo hiyo 10,000 hawakupewa. Na huyo alikuwa ni mgombea wa upinzani. Lakini hivyo mimi sikuona kama ilikuwa tatizo kubwa. Tatizo kubwa ni kwamba hata chakula hawakuletewa. Walishinda njaa, hawakuletewa chakula kabisa, na wameahidiwa. Sasa mimi nakumbuka kuna dada mmoja kwenye hicho kituo cha uchaguzi, alikuwa njaa imemkaba, yani alikuwa anatamani, huo uchaguzi uishe, kwa sababu ukishaingia kwenye kituo cha uchaguzi uruhusiwi kutoka. Alikuwa anatamani uchaguzi uishe akale. Kwa hiyo walivyomaliza kwamba sasa mchakato umekamilika, alikimbia hata kusubiri matokeo. Sasa kwa hiyo pia kuna hayo mazingira pia ya mawakala. Kwa hiyo lazima mawakala, lazima katika mazingira kama ya namna hiyo kweli, hata ukisema kwamba eti unasema kwamba eti tunaibiwa wakala, sawa, hujampa hela, unaweza usimpe. Hiyo ya asubuhi kama ulivyomwahidi, jioni hujampa, wala haina shida. Sasa hata chakula umletei, alafu unatarajia kweli ushinde katika mazingira ya namna hiyo. Alafu pili, wakala wa namna hiyo unamdemoralize, yani unamkatia, yani unamkatia tamaa kwamba unafikiri pia atakuwa na morali ya kulinda kura tena katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima tu exploit mazingira haya yaliyopo. Kuna sheria ni nzuri ni mbaya, lakini lazima watu wapambane katika mazingira hayo, wa exploit kila kitu. Sasa ukiona umeexploit kila kitu kimeshindikana, sasa ndio unaweza kuanza kufikiria njia nyingine mbadala, lakini umesha exploit yale mazingira. Lakini mimi nafikiri bado hatuja exploit haya mazingira, na katika maeneo mengi tu nafikiri labda hiyo inaweza kuwa ni hoja siku nyingine. Kwa hiyo lakini lingine ambalo of course liko wazi ni kwamba tuna sheria mbovu bado, na kama kuna kitu muhimu na sijaona kama kinapigiwa kelele na ni muhimu sana, na nafikiri kimesaidia Kenya hata Ruto kushinda, ni kwenye sheria mojawapo ya kitu muhimu inabidi tukiweke ni kwamba matokeo yanayotangazwa kituoni yawe ni ya mwisho, yaani yasibadilishwe popote pale, na ukitaka kama kuna, hata kama yamekosea, kwa sababu Kenya hiyo ndio position. Nafikiri dada Maria utakuwa unafuatia sana siasa za Kenya. Unakumbuka ile kesi maarufu ya Maina Kiai dhidi ya ile tume ya uchaguzi ya Kenya ya mipaka na uchaguzi, ndio iliweka hiyo position kwamba matokeo yaliyotangazwa kituoni ni ya mwisho na hakuna mtu anaruhusiwa kuyabadilisha.
Ndio.
Baadaye pia mwaka 2017 Of course na yenyewe Maina Kiai ilikuwa mwaka 2017. Mwaka wa 2017 mwezi Oktoba, kwenye kesi ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, Supreme Court ikasisitiza tena, yenyewe ikaenda mbele zaidi ikasema kwa sababu tume ya uchaguzi ya Kenya ilienda Supreme Court kutafuta advisory opinion. Ikawa inauliza kwamba sawa, sisi tunakubaliana kwamba position ni kwamba matokeo yakisha kituoni hayaruhusiwi kubadilishwa na mtu yoyote, yani yakishatoka kituoni, wewe returning officer kule kwenye jimbo la uchaguzi kazi yako ni kujumlisha tu, na wewe tume ya uchaguzi ngazi ya taifa kazi yako ni kujumlisha tu. Hata kama yamekosewa, kwa mfano kura zibidi ziwe 500, mtu yule presiding officer kituoni kwenye kituo cha kupiga kura baada ya kuweka 500 akaandika 5000, inabidi uzijumlishe hivyo hivyo. Na sasa kutokana na hilo tume ya uchaguzi ya Kenya ikaenda Supreme Court kuomba kitu kinaitwa advisory opinion, ushauri usio wa kisheria naweza nikasema, ambayo inatoa Supreme Court. Ikauliza sasa, kama position ni kwamba matokeo ya kituoni hayaruhusiwi kubadilishwa, je, what if hayo matokeo yako obvious yamekosewa? Kwa mfano baada ya kuandika 500 kaandika 5000, unafanyaje? Supreme Court ikawaambia inabidi uyaache hivyo hivyo na uyatangaze hivyo hivyo, kwa sababu ikasema kwa sababu yale matokeo ni ya mwisho na tume ya uchaguzi haijazuiwa kuja Supreme Court kushtaki kama mshtaki mwingine kama haijali. Kwa hiyo akasema kama matokeo yamekosewa, inabidi uende kwenye mahakama ya uchaguzi. Kwa hiyo mahakama ya uchaguzi kwa upande wa rais ni Supreme Court, mahakama ya uchaguzi wa bunge ni High Court. Kwa hiyo kama unaona matokeo yamekosewa, inabidi uende kwenye mahakama ya uchaguzi uombe ndio yakosewa. Hakuna mtu anaweza kukosoa matokeo. Kwa hiyo tusipoweka hicho kifungu kwamba matokeo ya nanili, matokeo yaliyotangazwa kituoni ni ya mwisho, na pia tukaweka sheria tukaweka sheria ambayo inaweka ulazima wa kwamba lazima mgombea au wakala wake apewe matokeo na pawepo na kawekwa sheria ambayo ziwepo fomu za kutosha na nakala za kutosha za matokeo. Hapo kwa kweli hata uweke mawakala wangapi utachomoka, kwa sababu hizo kura zitakuwa zinakuwa edited katika level ya jimbo, zitakuwa zinakuwa edited katika level ya taifa. Kwa hiyo Ruto ilikuwa ni ngumu kumuibia Ruto kura 2022 kwa sababu ya hiyo principle ya kwamba matokeo yaliyotangazwa kituoni ni ya mwisho. Yaani hiyo ni principle muhimu sana na inabidi iwe non negotiable, kwa sababu kama matokeo yaliyotangazwa kituoni ni ya mwisho, ina maana mtu ukijumlisha matokeo yako, kwa sababu leo hii ukijumlisha matokeo huwezi kujihakikisha kwamba hayo matokeo ndio halisi ya kituoni. Kwa sababu gani? Kuna kura ambazo zinabishaniwa, inabidi sijui msimamizi wa uchaguzi aende kuziamulia. Kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika, lakini kama matokeo ya kituoni ni ya mwisho, maana yake ukishakusanya matokeo ukajumlisha hayo matokeo yako uliyojumlisha ndio hivyo, yani hakuna mtu anaweza kuyabadilisha. Na kingine pia ambacho kinani na hicho, lazima pia sheria iruhusu wagombea, pawepo na zile parallel means za kujumlisha, iruhusu wagombea pia wawe na tallying center zao, waweze kukusanya matokeo yao na kujumlisha matokeo yao. Kwa sababu hiyo mimi nafikiri pia inazuia kwanza, inazuia wizi wa, kwa namna moja inazuia wizi wa kura, kwa sababu watu wanakuwa wanajua matokeo yao. Lakini pili, kwa sababu nakumbuka mwaka 2015 watu Chadema ilikuwa inakusanya matokeo, tallying center ikavamiwa. Lakini sababu moja wapo ya kuvamiwa ni kwamba hakuna legal protection, yani hakuna ulinzi wa sheria kuzilinda zile parallel tallying center. Kwa hiyo zile parallel tallying center ziruhusiwe, na sio mimi nalisema hili, hata ukisoma ripoti nyingi za nanili, ripoti nyingi za wasimamizi wa uchaguzi wamekuwa wakipropose kwamba kuwepo na hizi parallel tallying centers, kwa sababu kama una parallel tallying centers, mimi nafikiri pia zinasaidia tume, kwa sababu kama Chadema ina ya kwake, CCM ina ya kwake na ACT ina ya kwake, na wote wakajumlisha na wote wakapata hesabu sawa ya kura, inapunguza hata ule mgogoro kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya kufanyiwa kazi, lakini bado yako maeneo mengi ya kufanyiwa kazi, na nafikiri tunahitaji kama ikiwezekana, dada Maria, siku nyingine unaweza tukaleta mjadala wa kuijadili sheria ya uchaguzi na kuangalia wapi kuna matobo na wapi pazibwe. Umeona? Kwa sababu bila kugusa sheria tunakuwa tuna nanili, tunakuwa tuna hatuna kazi ambayo tumefanya, lakini mwisho wa siku pamoja na yote lazima tuguse kwenye katiba.
Ndio.
Bila kugusa kwenye katiba huwezi kupata nanili, huwezi kupata sustainable solution. Sustainable solution itapatikana kama tutagusa kwenye katiba. Kwa hiyo mimi nataka nichangie hayo kwenye nanili, kwenye swala la uchaguzi wetu wa kitaifa.
Sawa sawa, shukran sana Matojo, na umeleta hoja kama nne hivi muhimu sana ambazo nimepata hapa pia inbox. Watu wanasema hata Hii uchaguzi huu unaokuja wa serikali za mitaa, kuna hatari hiyo kwamba sio tu mawakala hata wagombea ni kama hawajawekwa vizuri kwa upande wa vyama hivi vya upinzani. Nimependa hii ambayo umetolea mfano wa kile kilichokuwa kinaendelea kwa upande wa TLS kwamba mnaweza mkafanya pooling, yani mnaangalia kwamba kama nyie ni vyama ambavyo vinaendana, basi mnaweza mkashirikiana mkasema kwamba kura ipewe chama fulani kwa sababu sisi hatujaweka mgombea, lakini mgombea wa chama kingine ambacho ni chama ambayo tunaendana nao kwa kimaslahi, basi wapigiwe kura. Hiyo inasaidia sana, na mara nyingi hata ulichokuwa unatolea mifano watu katika nchi kama Kenya na kwingine ambapo wamefanikiwa kuondoa chama tawala ambacho tunaweza kusema chama cha ukombozi kile ambacho kinajichimbia, basi njia hiyo ya coalition ndio njia pekee ambayo imeonekana kuwa ya kifanisi na ya haraka zaidi na more effective. Shukran sana Matojo, na tutaweka space nyingine, tutakwambia kwa muda sahihi ili tuweze kuchambua. Nadhani itakuwa ni mada special ya kuchambua sheria ya uchaguzi na pia mapendekezo ya kuboresha, na nilishaendelea kutoa rai kwamba iwe ni kazi ya TLS kufanya hizi strategic litigation. Kama mtahitaji mchango kupitia TLS pia inaweza ikafanyika, kwa sababu hili swala ni ya
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.